Na sisi baada ya kupata taarifa tukaenda kumuona mtoto. Tulikuwa watatu kama mamajusi. Nilikuwa mimi, Alex na Fred. Sasa tumefika, tukapiga hodi nini? Akatoka, tumefika getini, akatoka babake mkwe Alex. Akamwambia, ah, karibu. Akamwambia Alex, karibu mkwe wangu. Alex akamwambia, ah, mimi mkeo. Akamwambia, hapana, nimekwambia karibu ndani. Ah, umeniweka ndani. Sasa sisi kwa akili ya kawaida tu, kwa sababu Alex tunamjua, ukaona hapa tumekuja kumuona mtoto, ila Alex anachokifanya mtoto hatutomuona. Mimi na Fred tukamshika Alex tukaingia naye ndani. Tumefika ndani, kulikuwa kuna mama amekaa. Alex akatutambulisha akasema, huyo mama mkwe. Mimi nikamwambia, ah, mkweo. Ah, sio mke wangu huyo, mama mkwe. Fred akamwambia, si ndo mkweo? Ya mbona abeshe? Huyo mama mkwe. Akamwambia, wote tukamwambia poa. Sasa tumekaa kaa kidogo. Akaja mke wake Alex, akaja na mtoto. Sasa mimi nilipomuona yule mtoto nikamwambia, mlete nimbebe. Alex akasema, ah, wamwita mke wangu bebe. Nikamwambia, ah, Alex, nimesema mtoto ni mbebe. Ah, unamsikia anakuita bebe. Mimi nipo anakuita bebe. Mke wake akamwambia, ah, amesema anataka mtoto ambebe. Nikamchukua mtoto nikambeba. Nyinyi, yani kwa jinsi nilivyomuona yule mtoto, like father like son. Yaani mtoto sio kafanana.